Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Fal insanu laysa bisharafin illa bima yahfazuhu wa ya'rif. Lidhaka kana hamilu al-Qur'ani ashraful umma aula al-ihsan. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ama kwa hakika si kwamba nitakuwa ndiyo msemaji, ila kutokana na kanuni nimeombwa na nimetakwa na nimepelekwa mbele kwamba nizungumze. Kwanza kuna taarifa tuitoe, japo ilishatangazwa tokea asubuhi. Huenda kuna watu wamekuja wamechelewa, au kuna mzazi hakumuona kijana wake hapa mbele, alafu anasikia kwamba huyu ndio mshiriki wa mwisho. Kumekuwa na fainali mbili safari hii. Fainali ya kwanza ilikuwa ni jana, ambapo ni juzuu ya pili na juzuu ya nne na juzuu ya tano na ya sita, na ya saba na juzuu ya sita vile vile pia na ya saba, alafu na juzuu ya nane pamoja na juzuu 15 na juzuu 17 na juzuu 23. Hawa wote walisoma jana, lakini majibu yao bado damu zao zipo kwenye vipimo. Madokta hawajatoa majibu kama wana maradhi gani. Kwa hivyo tuwe na subira, tutasikiliza majibu yatakayotoka kuanzia wajana waliopimwa na hawa waliopimwa leo, majibu wanayo madokta ndio watakaoyatoa insha Allah. Jamani, mashindano haya tuliyoyaona, ambapo walikuwa muasisi wake ama muasisi wake ni taasisi yetu tukufu, taasisi ya Dhinurain Islamic Foundation, chini ya mzee wetu, shekhe wetu, shekhe wa mkoa Sheikh Saidi Hamadi Abri. Allah ampe shifa, Allah amwafu, ampe afya njema.
Amin.
Imezalika hili, kuna kamati hapa inayosimamia masuala haya mpaka tumefika hapa. Lakini si hilo tu, kwamba na nyinyi wote ni washiriki wa kufanikisha masuala haya. Japo sio muda wangu wa kusema nitoe shukurani kwenu, atakuja mkubwa wangu kuja kuyazungumza haya, lakini tumefarijika, niseme tukiwa kama kamati ya maandalizi ya mashindano mkoa wa Iringa Nyanda za Juu Kusini, kwa moyo ambao mliouonyesha na kuutoa kufanikisha jambo hili. Kidhati mpaka jana ilikuwa ni giza tu, tunaulizana na mwenzangu. Ala kuli hali tunashukuru. Kamati iliwahi kufunga safari kwenda mpaka Dodoma kukutana na waheshimiwa mbalimbali akiwepo kaka yetu Selemani pale. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amhifadhi, Mwenyezi Mungu amlinde, amjalie kilichokuwa bora kwa muda wake aliyopoteza, lakini sema hakupoteza, amefika hapa. Allah amwekee duniani na akhera. Kamati hii isingekuwa kamati kama sio nyinyi ndugu zangu watukufu wa Kiislamu. Nyinyi ndio mmefanya hii kaonekana kwamba ni kamati, na kilichotukusanya hapa kwamba kamati imeshiriki, lakini nguvu ni kwa Waislamu kwa ujumla. Sote ni mashahidi ukusanyaji wetu wa michango mbalimbali jinsi ulivyoweza kutokea. Tunaomba japo kwamba ni fadhila kwetu sote, lakini kukumbushana kupo, basi tuweze kuipa nguvu kamati yetu, tuweze kuitia nguvu kamati yetu, kwa sababu kama si Waislamu kusema walikamati jambo hili, ambapo kwamba sote ni masuuli mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutakwenda kuulizwa katika jambo hilo. Sasa ni nyinyi juu yenu kusimamia swala hili. Mnaposikia kuna swala la mashindano ya Qur'ani, kuna swala la kheri fulani, kuna swala la jambo la Kiislamu, basi tunaomba sapoti zenu, Tunaomba nguvu zenu, na hakuna cha kusema zaidi ya kwamba Allah ndiye atakaye kulipeni. Ndugu mgeni rasmi pamoja na wageni waalikwa kwa ujumla, huu ni mwezi wa Ramadhani na tupo ndani ya masiku matukufu katika kuutafuta usiku mtukufu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie iwe kama umepita, kama ilikuwa ni jana ama ni juzi, basi Allah atujalie tumeupata usiku wa Lailatul Qadr, na kama bado, basi kwa huu uliokuwepo mbele yetu, tunamwomba Mwenyezi Mungu pia atujalie tuweze kuudiriki usiku wa Lailatul Qadr. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, mbora wenu ni yule mwenye kuisoma Qur'ani, ni yule mwenye kujifundisha Qur'ani kisha na yeye akaifundisha. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba siku ya Kiyama ataitwa msomaji wa Qur'ani. Akishaitwa ataambiwa, hebu soma Qur'ani kama ulivyokuwa ukisoma kule duniani. Jamani, siku hiyo kama umejaza bongo flava kwenye kichwa chako, itakuwa ni siku ya majuto. Siku hiyo kama kuna mafumbo ambayo kazi yako ni kuzungumza mafumbo yasiyokuwa na faida, utajuta siku hiyo. Tayari tumekusanywa kwenye uwanja, halafu anaitwa mtu anaambiwa, iqra kama kunta turattil fi dunya, hebu soma Qur'ani kama ulivyokuwa kusoma duniani. Ni nini kinachotafutwa? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba ataambiwa yule msomaji wa Qur'ani, yani ni kama kuna ghorofa unatakiwa kupanda kwenda juu, halafu unaambiwa kwamba fa inna manzilataka, sehemu yako utakayoishi, sehemu yako ambayo itakuwa ndiyo ya kwako, inda akhir aya taqra'uha, ni mwisho wa aya ile uliyohifadhi uliyoisoma. Kwa hivyo tuwasapoti watoto wetu kwa kuzipenda madrasa, kwa kwenda kusoma madrasa. Walimu wa madrasa tunapata tabu, na ninashukuru angalau leo mheshimiwa mgeni rasmi naye yupo, tuna kilio hichi, huenda mwenyekiti wangu akakisahau. Katika mkoa wetu wa Iringa tuna tabu sana watoto kuwapata madrasa. Yaani mtoto mpaka siku ya Jumapili anakuja kuomba ruhusa madrasa, anakuambia ustadhi, nimeambiwa niende shule kuna mtihani. Ambapo Jumapili ndiyo tunaotarajia kumpata mtoto kumfanyia haya yaliyofanyika hapa. Hatuna boarding za kusema tumewahifadhi kwenye boarding, ni madrasa za kwenda na kurudi. Shule kutoka watoto wanatoka saa 12, kuanzia saa 12 asubuhi au 12:30 saa 1 mpaka saa 12 jioni. Huu kwa kweli ni msiba mkubwa uliopo kwenye mkoa wetu. Sijui kama kwenye mikoa mingine nayo ni hivyo, lakini kwa mkoa wetu huu ni msiba mkubwa tuliokuwa nao. Hatuwapati watoto kwa muda madrasa. Ikiwa hatuwapati watoto kwa muda madrasa, watoto hawa watamjuaje Mwenyezi Mungu? Leo alhamdulillah, Mheshimiwa Selemani Jafo, ni kutokana na malezi ambayo kwamba umelelewa nyuma ukatambua thamani ya dini ya Kiislamu. Lakini kizazi kinachoandaliwa baada ya miaka 15 20 mbele ni kizazi kitakachokuja kitakuwa hakina taarifa na Mwenyezi Mungu hata mara moja, kwa sababu tayari tunapokonywa kwenda kuwapandikiza watoto ile imani inayotakikana anapokuwa kiongozi sehemu mtoto huyu. Leo tuna viongozi sio kwamba walikuwa wanasoma siku 7 zote au wanatoka shule labda saa 12 ama saa 1 jioni. Tuna viongozi huenda wengine wameishia darasa la 4, saa 7 saa 8 wametoka shule, kuanzia saa 9 wanapata muda wa madrasa. Huu nao ni msiba mkubwa. Hata wakati tunafanya survey zetu, walimu wanachokizungumza ni kwamba tunabana sana shule. Tungeomba basi angalau hizi Jumamosi na Jumapili tu, Mheshimiwa mgeni rasmi, hizi Jumamosi angalau na Jumapili tu basi angalau tungeachiwa wale watoto wenye imani zao waweze kwenda kusomeshwa imani zao.
Kama tutafanya hivyo tunavyofanya kwamba kuona ndio tunasomesha, tunaandaa kizazi kitakachokuwa kizuri, ni kizazi kibovu, kizazi ambacho kwamba hakitakuja kumjua Mwenyezi Mungu hata mara moja. Sehemu hii ndiyo anayoambiwa Mungu anasema, Mtume anasema. Sehemu hii ndiyo anaambiwa mtoto kwamba haki ya mtoto kwa baba yake ni hivi, haki ya baba kwa mtoto ni hii. Ni sehemu hii. Kule kwingine sijui kama atakuwa anaambiwa habari hizo au ana pengine atakuwa anaambiwa. Naomba nisiwe muongeaji sana, japo nimechukua muda mrefu, lakini nimependa niyakumbushe hayo. Wageni waalikwa pamoja na mheshimiwa mgeni rasmi, tunakukaribisha sana na sana Iringa. Tunashukuru sana kwa kilio chetu ukaacha mambo ukafika hapa. Wageni waalikwa, wazazi, tushikamane na walimu kuwatengeneza watoto katika maadili yaliyokuwa bora. Qultu ma qultu wa astaghfirullah ma qultu fastaghfiruhu lima sami'tu.